Friends, welcome again to my YouTube channel. Katika video yangu ya leo ningependa tuongelee
Daycare ni sehemu ambayo wazazi wanachukua watoto na kwenda kuwaacha pale asubuhi na wakati wanaenda kazini kwa mfano, na kuwarudia jioni wakati wametoka kazini. Kwa hiyo daycare yenyewe sio shule. Ni sehemu ambako ni kama shule lakini sio shule maalum, ila ni sehemu ambayo wazazi wanaweka watoto wao na kuwachukua jioni. Kwa hiyo ni sehemu ya kulelea watoto kabla ya umri wa kuanza shule. Daycare kwa Tanzania ni fursa kubwa. Lengo langu ni kwamba nataka nikufungue macho uone jinsi ambavyo fursa ya daycare ambavyo unaweza ukatengeneza hela kilaini kabisa.
Video nataka niongelee jinsi ambavyo kama una mpango hasa kwenda nje kwa njia yoyote ile, basi unaweza ukatumia njia nyingine ambayo ni njia ya kwenda kufanya kazi. Siongelei professional job kwa sasa, naongelea tu kazi kwa mfano za ndani, na siongelei nchi za Kiarabu kwa sababu huko nimeshasikia matatizo yao na mambo yao ni mengi. Naongelea nchi za Ulaya.
Nimekuja na bonge la opportunity. Nasema hivi kwa sababu nitakupa story kidogo. Katika video hii ambayo unaiangalia, nafikiri umeshaona zimeanza video mbalimbali, nimekatakata vipande ambazo niliwahi kufanya siku nyingi kidogo, ambazo nilikuwa nimeelezea fursa nyingi sana za jinsi ya kujiajiri, lakini pia katika video nyingine nilieleza jinsi ya kwenda Ulaya kusoma. Video nyingine nilieleza jinsi ambavyo unaweza ukapata kazi Ulaya ukitokea Afrika au Tanzania, Kenya, Uganda, Rwanda, Burundi, wherever, kwa kutokea Tanzania au Afrika na ukaweza kupata kazi direct Ulaya. Na nikawa nimeongelea fursa nyingi, yani ni video nyingi nyingi tu ambazo nimewahi kufanya huko nyuma. Kwa hiyo kwa sababu hiyo nilikuwa nikipokea maswali mengi. Yaani kwenye zile video ukishuka chini kwanza nyingine nashindwa hata kujibu, naishia kulike tu kwa sababu mtu anakuambia, "Dada, nataka kwenda Ulaya. Dada, nataka nije na mimi nifanye kazi huko. Sasa nitafanyaje? Natumia njia gani?" Au mwingine anasema, "Dada, nataka kwenda kusoma masters ila sijui how to do it, napataje scholarship, nafanyaje?" Wengine wanasema, "Dada, nimemaliza chuo kikuu lakini sina kazi." Lakini sasa sielewi natumia njia gani, maana nimeshahangaika, nimetafuta dada, nimeingia huku na kule, nimetafuta kazi nimeshindwa. Kwa hiyo kuna maswali mengi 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 mengi. Kwanza kabisa kabla sijaendelea niji introduce. My name is Grace, naitwa Grace. Mimi ni Mtanzania lakini naishi Ulaya, naishi nchi moja ya Scandinavia, nchi nzuri sana. Hiyo na mimi nimeamua kushare vitu mbalimbali katika YouTube. Na lengo la kuanzisha YouTube ilikuwa ni mimi tu, I was bored once upon a time. Nilikuwa nimetoka kujifungua, nilikuwa bored. Kwa hiyo nikajikuta sina cha kufanya, nikaamua kuanza kutengeneza YouTube. Lakini kwa kadri nilivyoendelea nikajikuta kumbe I can share a lot of things kwa kupitia YouTube. Ni moja ya channel nzuri ambayo unaweza ukashare ideas, ukashare fursa, ukashare mawazo yako na watu wengine tu na wakaweza kukusikiliza. Kwa hiyo nikaanza kushare vitu mbalimbali, nikashare vitu vya dini, nikashare mambo ya fursa. Na mimi kati ya vitu vikubwa sana ambavyo napenda, ninapenda sana mambo ya fursa, uchumi, entrepreneurship au tuseme mambo ya ujasiriamali. Ni vitu ambavyo ni kama kiko kwenye damu. Kwa hiyo nikawa na share fursa mbalimbali na watu kwa kupitia mitandao hii YouTube na sehemu kama hizo. Kwa hiyo sasa katika video hizi ambazo nimeziattach kwenye hii video, lakini kuna kipindi niliwahi kuandika kitabu ambacho hicho kitabu kusema ukweli kilibadilisha maisha ya watu. Watu waliokinunua kiliwabadilisha maisha yao. Watanzania sio wapenzi wa kusoma vitabu, penda kuingia kwenye online na kuangalia udaku na vitu kama hivyo, ndio vitu ambavyo wanavipenda. Kwa hiyo I got it, nilielewa kwamba labda kusoma vitabu it was not their thing. Kwa hiyo lakini naweza nikakupa tu mfano au nikakupa reviews au testimony au ushuhuda, nikupe tu ushuhuda katika kile kitabu ambacho niliandika. Watu ambao waliwahi kukisoma kile kitabu walikuwa ni marafiki zangu. Kuna marafiki zangu wachache walinunua kile kitabu and most of them walisema hakika wameona vitu ambavyo vimewasaidia mle ndani. Kitabu chenyewe kilikuwa kinaitwa Fursa 50, Fursa 50 kwa mtaji mdogo.
Kwa sababu nilikuwa ninalenga hasa wamama nyumbani, wanafunzi ambao wamemaliza vyuo vikuu, hawajapata kazi, wanajaribu kujitafuta huku na kule. Kwa hiyo kuliko kutafuta muda wote kuzunguka na bahasha, nikaona is better nikaandika kitu ambacho mtu akisoma anaweza akapata idea. Ni idea za kila siku, ni idea za everyday, ni fursa za kila siku, lakini nilikuwa nimejaribu tu kuzichanganua katika lugha rahisi ili kumwonyesha mtu kwamba asiwe intimidated, yani asiogope kuanzisha kitu chochote, hata kama ana mtaji wa 10,000 bado anaweza kufanya kitu. Yes, you can start a business ukiwa na mtaji wa 10,000. Yes. Ndio lengo la hicho kitabu. Lakini sasa wasomaji tia wa Tanzania sio wapenzi sana wa kusoma vitabu. They didn't buy much. Lakini walio buy kile kitabu until today, so far nina shuhuda za jinsi ambavyo wamefanikiwa sana. Kwa mfano mmoja, rafiki yangu mmoja, yeye alikuwa ana passion ya kuanzisha daycare. Kumbuka kwenye one of the video, yani hiyo ni video ya zamani miaka 4 labda iliyopita au mitatu huko na nusu iliyopita, kabla hata ya hii nani daycare hazijachachamaa nani Tanzania, actually zilikuwa chache, maybe hazikuwepo. Nilikuwa ni mtu wa mwanzo mwanzo sana kuongelea fursa ya daycare, jinsi ambavyo inaweza kukupa mapesa Tanzania. Kwa nilivyotoa ile video watu wakawa so interested na wenye akili za haraka haraka walianzisha daycare. One of them, my classmate, akaanzisha ile daycare haraka sana, iliboom. Yaani iliboom, iliboom. Alianzisha na watoto wawili tu, anakuambia alikuwa na watoto wake na mtoto wa kaka yake. Lakini so far watu wakaanza kuleta watoto, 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 watoto. Saa hizi ninavyoongelea hana tu shule ya daycare, ana shule kubwa ya primary kubwa, na yeye ni mkurugenzi, ameajiri walimu na degree zao ndo wanaofundisha pale. Ujue jinsi ya nguvu ya kubadilisha fikra ilivyo. Kwa hiyo kutoka kwenye kufanya vitu vingine kuanzisha daycare mpaka leo ni mkurugenzi, ni mama mkurugenzi na hela zake mjini. Kwa hiyo huyo ni ushuhuda mmoja hapo. Ushuhuda mwingine ni rafiki yangu mwingine, yeye alikuwa ni mama nyumbani tu. Alikuwa anakaa nyumbani, anaamka asubuhi yuko na dera lake, amekaa kibarazani, anaongea na mashosti, siku imeisha hivyo hivyo. Lakini nilivyoandika kile kitabu nikawaambia kwenye group, jamani kuna kitabu hiki, mwenye kutaka na atake anunue. Ilikuwa bei ilikuwa 10,000 tu. Akanunua kile kitabu tena, akasema Grace nakitaka hicho kitabu. Akanunua kile kitabu. Alivyonunua kile kitabu akakisoma, akaanza kufanyia kazi. Anakuambia Grace, hapa nyumbani nilikuwa kama si nikoje, nimekaa lakini hapa kuna lieneo, kuna eneo yapo tu, sifanyii kitu. Lakini baada ya kusoma kile kitabu akaona kumbe unaweza ukafanya hata fursa ya kulima mboga za majani, kufuga kuku around your home na ukamake a lot of money, na hiyo hela ikakufanya ufanye mambo mengine makubwa. Kwa hiyo akaanza kufanya nani, akaanza kuweka nini mboga za majani, mchicha, nini nini nini, ukaanza kustawi, akaanza kufuga kuku, kufuga kila kitu kikawa kinaenda hivi. Watu wakaanza kuja kununua kwake mboga instead kwenda kununua kwa wale wanaouzaga kwenye matenga, wakaanza kuja kujumua kwake. Kwa hiyo asubuhi wanakuja wanachuma wenyewe, wanafunga mafungu wenyewe, wanamlipa hela yake. Kwa hiyo akaanza kuingiza cash, akaanza kufuga makuku, akaanza kununua maplot. Saa hizi ni mwanamke mwenye hela zake, ni cash madamu wa mjini, ana hela zake Dar es Salaam, ana maploti huko Kigamboni, ana mashamba. Lakini all of all started kutoka kwenye kale ka kitabu kaduchu ambako alikasoma. Nilikaandika kadogo, lakini very important. Kwa hiyo watu wote, shuhuda nilizo nazo, waliosoma kile kitabu walifanikiwa. Siko hapa kutangaza kitabu, wala sio lengo langu kuandaa hii video, kwa sababu najua Tanzania hawapendi vitabu. They never want to read, hawataki kusoma. Wenyewe wamezoea kwenda kwenye maumbea, udaku wa kusoma kwenye online. Lakini udaku utakusaidia nini? At some point you need to understand kwamba unatakiwa ufix your life before kuangalia nani kafanya nini, kwa sababu wale unaoangalia wanatengeneza hela wale, lakini wewe unatumia bando unanunua, lakini huingizi pesa. Kwa hiyo katika video hii ya leo nimekuja tuongee kitu kimoja. Kwa sababu maswali yamekuwa mengi kulingana na hizo video zangu ambazo nimewahi kuzitoa. Mfano mmoja hapo nilikuwa nimetoa mfano wa mtu anavyoweza kwenda Ulaya kufanya kazi za ndani. Niliongea hivyo purposely kwa sababu nilikuwa nimeona, nimekutana live na wasichana ambao walikuja Ulaya kufanya kazi za ndani. Most of them kutoka Thailand, Philippines, kutoka hizo nchi za Asia wanakuja huku kama mouse girl.
Lakini wengi wao wana degree tayari kutoka kwao, lakini hakuwa na kazi nyumbani, hakuwa na ajira. Sasa afanye nini? Kuliko akae nyumbani, anachukua, anaingia kwenye hizo online website ambazo nilizitoaga online website, anapata kazi, ana communicate na familia, anakuja huku kuwa mfanyakazi, lakini jioni anachukua nafasi yake, kwa sababu huku internet ni bwelele, chumba chake ni kizuri, kina internet, unakaa nyumbani kwenye familia, hulipi kodi ya nyumba wala nini, unakula chakula hapo hapo. Kwa most of them jioni wanajisomea, wanaenda shuleni, wanachukua kozi za jioni. Kuna kozi nyingi, wanachukua nursing, wanachukua nini, wanachukua nini. Baada ya muda, ana miaka yake miwili mingapi, kwanza mwaka mmoja tu akishakuwa registered kwa shule, yuko ana uwezo mkubwa wa kubadilisha visa kutoka kwenye nani au kutoka kwenye house girl mpaka kwenye student visa. Kwa kama akitaka kuendelea kwa nani mfanyakazi wakati anasoma ni sawa, makubaliano yao, lakini kama anataka kubadilisha visa kwenda kwenye student, ukishakuwa admitted tayari unabadilisha visa unakuwa student. Na kumbuka kuna baadhi ya kozi kama nursing, kama health nini zinaitwa, nurse assistant na vitu kama hivyo, teachers na vitu kama hivyo. Kazi ziko nyingi, you can get a job anytime. Kwa hiyo huwezi kusema utalala njaa. Every time kutoka shule kuna kazi za jioni, kazi za weekend, kuna kazi za mchana, hivyo yani makazi mengi mengi. Kwa ina maana wengi wanaweza kujitegemea. Hivyo vyote nilikuwa nimeongea kwenye video nyingi, lakini nikawa naendelea kupokea maswali mengi and I don't have time. Kwa sasa nimekuja na program moja nzuri sana. Nataka kuanza kuongea na watu direct. Yeah. Nataka kuongea na watu direct kwa sababu namba moja, nataka watu ambao wako serious, ambao wanataka kubadilisha maisha yao. Nataka watu ambao wamechoka, yani wamechoka kukaa vile walivyo, ametoka chuo kikuu kamaliza na mwaka wa 5, mwaka wa 4, mwaka wa 3 hana kazi, amechoka, anahitaji msaada. Hao ndio watu ambao nataka. Kwa hiyo nataka kuanzisha darasa ambalo litakuwa maybe mara moja kwa wiki. So, tutachagua, I think I would like to do it in weekend, whether ni Jumamosi au Jumapili, especially wakati wa jioni ambako watu wengi wanakuwa wako na nafasi, na hilo darasa litaenda zaidi ya, itakuwa kama sio darasa, itakuwa kama coaching ambayo itaenda, haitazidi 1 hour. Kwa hiyo I will take at least 1 hour every weekend ku coach some people na kuambia na kuwaguide na kuwaelekeza what to do, how to do. Kama unataka kufanya kazi nje, ufanye njia gani, utumie website gani. Unataka kwenda nje kusoma, utumie njia gani, ufanye nini, uapply vipi. Unataka kuanzisha biashara ukiwa Tanzania, what kind of business? Nitakucoach hivyo vyote. Kind ya business ipi kulingana na interest yako, kwa sababu as I said katika kile kitabu niliandika biashara nyingi kama 50, na nilisema almost all biashara zinategemea na interest yako, lakini pia na sehemu ulioko. Wakati mwingine una interest ya kitu ambacho hakilingani na sehemu ulioko. Uko Uswahilini, lakini wewe interest yako ni ya mambo ya Masaki, kwa hiyo kidogo you have to consider. Kwa hiyo we will talk. Kwa hiyo nataka niwe na watu ambao nitaongea nao direct kwa kupitia Zoom meeting. Kwa hiyo mimi nitakuwa hapa Norway na wewe utakuwa kokote uliko duniani, kama uko Kenya, uko Tanzania, uko Uganda, uko Congo, wherever, uko hata nchi za nje, you still want to talk, you still want to know what the ideas are, uko Ulaya, uko Marekani, Canada, wherever, you still want to invest back home. Kwa hiyo wherever you are, hata kama uko Marekani, uko Canada, uko Ulaya, you want someone to talk to kwamba you have this money, una hii idea ya kufanya, au you have money but you don't know which kind of business you should invest back home. Na maybe watu wengi tuna challenge kwamba ukiinvest back home watu wanaiba, si watu wanafanyeje. We will still talk. I'll tell you something to do ambacho actually watu hawezi kuiba hiyo hela. How do they steal? Kwenda kwambia how and where to put that money, yani sehemu gani ya kuinvest ambao watu hawezi kukuibia kirahisi sana. Kwa hiyo kwa mfano huwezi kuwa Ulaya, Marekani ukasema nikafungua duka Kariakoo. Obviously watu watakuibia na mwisho wa siku utaingia hasara. Kwa hiyo you have to check which kind of business unaweza ukafanya ukiwa haupo. Lakini kwa ambao mko Tanzania, Afrika Mashariki, wherever, ambao mnasikia Kiswahili, lakini pia in Zoom We can mix languages, we can talk English in English or Swahili, wherever. Kwa hiyo inategemea na mtu anataka nijaribu kuongea naye kwa kupitia lugha gani. Kama utataka nikucoach kwa kupitia Kiingereza pia we can do, lakini what we do, we have a Zoom meeting ambao tuta connect from everywhere. I will be giving you the links every once a week, kwa sababu sina muda, kwa hiyo nitachukua tu one day per week, tutakuwa tukifanya hiyo, na through that we will do at least 1 hour Zoom meeting and we will discuss. Utaniuliza maswali, utajiexpress, utasema what you want, what do you think, na mimi mle mle direct and live kwenye Zoom nitakupa majibu, nitashare ma website huko, nitashare ma website ya kazi, ma website ya nini. Hata kama kuna wale ambao wanasema wanataka kuolewa na wazungu, ndo ndoto za wadada saizi wengi wanataka kuolewa wazungu, nitakupa website ambazo utaenda mwenyewe, ila nitakwambia kabisa avoid scams na vitu kama hivyo. Kwa hiyo I am coming live and direct to start coaching people, especially my passion is with young people ambao wamemaliza vyuo vikuu, ambao wanatafuta kazi, wanatafuta mpenyo, wanataka maisha, lakini mambo yanakuwa kama ni magumu. I tell you, nilikuwepo chuo kikuu miaka, hey, nimezeeka, miaka kama 15 iliyopita, no? Yeah, 15 iliyopita I was at University of Dar es Salaam. I get it. I understand jinsi ambavyo mambo yanakuwa. Ukimaliza chuo unakuwa kama umerushwa kwenye dunia nyingine, like uko tu sasa unafanyaje? Kwa hiyo I'm here to do it. Sasa naweza nikasema ni kwamba hiyo Zoom meeting haitakuwa for free. Kwa sababu gani nasema haitakuwa for free? Kwa sababu nataka watu wa take it serious, yeah? Wa take it serious. Ukitoa hela yako lazima utahudhuria, huta dodge, utahudhuria na utasikiliza na utauliza maswali na utataka so much to understand, kwa sababu hela yako itakuuma. Kwa sababu kama hutatoa hela, you don't take it serious. I want people to take it serious and I want it through these Zooms. Hizi Zoom ambazo tutakuwa tukifanya, nataka zianze kubadilisha maisha ya watu. Nataka maisha ya vijana yabadilike. Nataka watu wapate mipenyo. Nataka kushare, sitaki kuficha. Watu wengi wanajua vitu vingi lakini wanaficha. I'm telling you, watu wanajua vitu wanaficha. They know information, wanaficha. Wanajua information how to go to Europe, they don't tell you. Wanajua mnakuja hapa, ah, ameolewa na mzungu, kaolewaje? They know, but they don't tell you. Yani hivyo, people, they don't, they hide things. So I don't want to hide. I want to share with you, and because I want to share, I want you to participate through Zoom. Lakini hivyo nitakuwa natoa link, utalipia hela ndogo ndogo. Ninasema hiyo hela ndogo kwa sababu haizidi 50,000. No, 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 ni 50,000 kushuka chini, na kuna alternative zote za kulipa. Nitakupa namna kulipa. Wale ambao mko nje ya nchi nitawapa PayPal, mtalipa. Wale ambao mko Tanzania, Kenya, wapi, mtatumia njia za Matigo Pesa manini. Na the issue is not about money. The issue is nataka mtu awe serious ili aingie, na akiingia kule awe serious na atumie ile elimu ambayo nitakupa ili kuweza kufanya kitu na kikakubadilisha maisha yako. Nitakupa mfano mdogo. Nimesema katika kile kitabu ambacho niliandika ya kwamba unaweza ukapata, ukafanya biashara hata kwa kutumia 20,000, elfu ngapi. Utaniambia how, labda this is just too much. Sikiliza, mimi sio motivational speaker because I hate being motivational speaker. Wengi wanatumia my ideas and they just say, oh, you can use this to do this, yani idealistic. Sasa mimi sio mtu wa idealistic, mimi ni mtu wa factolistic, ni mtu wa fact, yani naongeaga vitu ambavyo ni fact. Kwa hiyo I will tell you the fact. Kwa mfano nitakuuliza, you have the passion to make up. Ukiamka asubuhi lazima ujiangalie kwa unajimake, unachukua muda unapaka uwanja, unapaka lipstick, unabana nywele, unafanya hivi. Ni talent umepewa, right? So katika hii Zoom kutakuwa kuna a lot of training, like coaching. It might take one, I think I might want like for person to go like one person ukilipa maybe baada ile Zoom utapata direct link to me. I don't like to share much my contacts, lakini I will share, I think, my contacts with people ili waendelee kuniuliza maswali, kwa sababu I really want to be making follow up. Nataka kuendelea kufanya follow up Kwa watu, yaani kile kitu anachokifanya, alifanikiwa, alifikia wapi, alipata ugumu gani. Natamani kuendelea kufollow up na kuendelea ku give guidance. Ndio maana nataka sana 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 contact na vijana, kwa sababu nimeona kuna tatizo hili la ajira. Kuuliza what is your talent, una talent gani, unapenda kufanya vitu gani, na nitauliza mazingira unayoishi yakoje, na watu wanaoishi mazingira hayo yakoje, what is your target. Kwa mfano unataka kufanya biashara, wewe una target watu gani? Target vijana, target wa mama uswahilini, una target mazingira gani? Yeah, so I will just try to understand you katika hizo video, katika hizo Zoom meetings. Kwa hiyo kwa kupitia njia hiyo tunaweza tukafika mwafaka. Kwa hiyo Mungu awabariki sana. Kama nilivyosema, nitatoa link, nitatoa namna ambavyo unaweza ukanifikia ili uanze kujiregister, and we will be having just once a week kwa sababu I don't have much time also, and then baada ya hapo utapata direct connection to me ili niendelee kukufuatilia na kuona kama naweza kuendelea kukuguide na kujibu maswali mbalimbali. So welcome, come to my Zoom meeting. I'm actually tired. Come to my Zoom meeting, we shall talk more. Karibu sana na Mungu awabariki. Yeah, nitafanya video more ili ku elaborate more. Be blessed and stay focused. Bye bye.